Ni la hisia. Jua jinsi ya kuhamisha hisia za mwenzako. Hapa nataka kukujenga tu, kukwambia nini kifanyike. Ni kweli ndoa zimeleta mtafaruku, zimeleta matatizo, zimeleta shida. Saa nyingine tunasema shetani, shetani, kumbe sisi wenyewe tumekuwa shetani wenyewe kwa mume wako, tumekuwa shetani wenyewe kwa mke wako, kwa matendo yetu sisi wenyewe.
Kwa matendo yetu tu.
Yaani kuna vitu ulikuwa unafanya mlipokutana mara ya kwanza, kuna vitu ulikuwa una, yani kuna kauli ulikuwa ukiongea, yani alafu ulikuwa una smile. Sasa hivi yani hata kumsmile haoni tena, hata lile smile lako alioni, alioni, alioni.
Lakini sasa Pasta, tukiangalia kwetu sisi Wakristo, yani tunachukulia vitu kama vile ni dhambi kubwa sana. Yani unajua ile, yani tunaishi kitakatifu.
Hiyo ni point kabisa.
Ehe. Kwenye nanilii inabidi tuishi kitakatifu bwana. Ukitaka kuliangalia niangalie upande mwingine bwana, ni utakatifu utakatifu mpaka kwenye ndoa. Hili unalizungumzia.
Hiyo ni shida kubwa, na ndio maana mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa nachunga kanisa, lakini Roho wa Mungu ametaka hili jambo.